Hello guys, my name is Don. Welcome to BeXpo, where you learn, discover, know more about God. Karibuni sana, it's been a while. Today I have an amazing topic that I want to share with you guys. I hope you'll enjoy and be blessed. Let's go. Today, the topic that I'm about to share, it's about sex. It's about sex. Actually, it's an amazing topic that God alinipatia. So I had to share with you guys. You understand? Because we are human. Our bodies are weak. This flesh inatakanga more, and the more naipatia, the more itataka tena. Au ama ni aje wase. So there are some facts about sex, about wrong sex that I want to share with you guys. And so the number one point is it's not glorifying to God. God hapendangi wrong sex actually. The only sex that God anakubali is the sex that una have when you are married. That's the only sex that God anabambikanga now. That's the only sex that God ame approve. The other ones is only fornications and maybe kuna hadi gayism nowadays, kuna lesbianism and kwanza hizo ni zile mbaya. Hizo stories are, and actually we are in the last days and una vitu zinaanza kuchange hadi kuna church fulani niliona ilichomeka cause walikuwa wanafunga ndoa gays wawili walikuwa wanafunga ndoa. So niliona kulikuwa na moto. I don't know if it's true because nilikuwa nilipitia tu online nikapata something like that and I was in a shock because hiyo church nilichomeka. That I think some of you guys mmeona hiyo video and it's not amazing. Actually, it's not amazing. But two is it sacrifice your long-term joy to a short-term pleasure. That's according to Proverbs 20:17, and that's very true because you know the moment that una have sex na msee, your pleasure inakuanga ni something that I last. Unaona, like the moment that someone ejaculates, ama boy akitoa sperms, ama maybe dem aki release, akikam, you understand, like hiyo pleasure, yes, atasikia poa, but unajua hiyo pleasure alikuwa anafai kuisikia the time that angekuwa married, unaona. So the moment that amerust with lustful thoughts, alafu tena wakaenda hapo akaanza kufornicate, una get hiyo pleasure inakuwa very short, unaona. So hiyo kitu inafanyanga di marriage wazi work cause of hizo ma lustful thoughts. So inakuanga advisable. I know sisi kwanza kama mimi, me I'm not strong. I don't trust myself actually, because my body inaweza ikataka na mi sitaki kuipatia, so I'll just have to flee. You have to flee. You have to flee. Anytime that una feel like those thoughts zinaanza kukam, you just have to flee. Keep yourself busy. That is what I can tell you. And because unajua you want your marriage to work, isn't it? Na marriage yako lazima iwork. So acha kufeed your flesh right now, because if you are feeding it, trust me, many marriages working because ya hizi vitu, because of fornication, nini nini, una get. So the other point is it decreases the motivation of you getting married. That's very true, because msee anaweza kuwa na have sex. Ukisha have sex una feel like, hey manze, kuna haja mi kuolewa, zinaweza tu nikiita na kamistake hivyo tu, unaona. And unajua marriage is a covenant, you understand? And if you want your children to be blessed and to have a great life, I think the best thing inakuanga kufanya marriage under an oath, unaona, like ile marriage yenye hadi God ameapprove, because hiyo marriage inakuanga poa sana and it's very advisable, you understand? So wrong sex inaweza ikafanya msee asikue in the nini, asikue na hiyo tamaa ya kufanya ndoa. Na you know marriage inakuanga ni kitu poa sana, God ameapprove, anataka watu wakuje, cause unajua hata Bible inasema a man shall leave his parents' house and ataenda wapatane na wife, si ndio? Ama ni aje? So if God kama amesema hivyo, so who are we to judge, unaona, cause ni word imesema hivyo. So the other point is it can cause problem in marriage. That's very true. Because unaweza ukapata boy maybe anaweza kuwa anataka kuoa dem fulani, and then sasa huyu dem waja have sex na ye, and that's very okay. So huyu boy juu ako na lustful thoughts, so atarush, ataenda tu maybe atafute maybe dem mwingine, because maybe sasa huyu dem mwenye anataka kumuoa Demu wa church. Unaona, na huyu demu wa church ni ule msee ameokoka, wale wanaoitanga waspiri, wale wase waspiri sana, wale hadi marriage ndo wata have sex, unaona. So huyu boy juu ako na tamaa sana, anaenda anapata, anatafuta msee mwingine, unaona, and that's not very wise. And hiyo kitu inafanyanga, cause unajua sasa if kama huyu boy ame have sex na dem mwingine na huyo dem amempatia sex vipoa, so unajua sasa huyu boy atakuwa anafikiria huyo dem sana. So hata siku za wedo, hiyo siku yenye anafanya wedo, yes, boy tu atasema "Yes I do," nini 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 nini. Alafu sasa tena after sasa ashafanya washaoana na huyo dem yake, utaanza kusikia kuna complaints kwa ndoa nini nini, kumbe ni juu huyu boy anaona huyu dem mwenye amemuoa hampatii sex venye anataka, unaona. So sex can do that, it's very true, and it's very advisable that if you are under someone, if you are under church, if church yenyewe iko na msee mwenye I believe every church wako now wase wenye wana counseling wase wanataka kwenda kufanya marriage, it's advisable that you guys go and talk to them so that mnaweza mkapatiwa advices poa ni aje. The fifth point is it can cause you to stay in bad relationship that you should have moved on from. That's very true. Mi nishaikuwa victim. I've been dating someone for quite some time, for almost 3 years. Nilikuwa najua huyu dem ndo naenda kumuoa, nilikuwa najua huyu ni huyu, but kumbe ilikuwa tu ni ndoto zangu kumbe, unaona, cause nilikuwa nataka kuchange dem at least akuwe ni msee wa church nini nini, but efforts zangu hazikubear any fruit, unaona, cause kulikuwa na issues, tulikuwa tuna quarrel, cause so unajua sasa kitu kama hiyo ilikuwa inafanya sikuwa nataka kuhurt huyu dem. I never wanted to hurt her cause I really loved her. Mi kumpenda ilifanya hata nikaanza kumiss church, like almost 2 years sikukuwa naenda church, nilikuwa tu naenda once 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 once. Ndo sa after nikam kurealize huyu dem ndo amekuwa akinilag nyuma, I just had to break up with her, you understand? Cause you know me, my relationship with God ndo ina matter sana, cause without God me I'm useless, I'm pathetic. Me I'm just nothing without God, cause mahali amenitoa ni far na mahali ananipeleka is even far, unaona. So me I just prefer respecting God, understand, other than feeding my flesh. So I just had to cut off our relationship so that at least, because I know God akona msee mpoa kwangu, akona someone, and this will be a testimony one day, hii video venye mnaiona, and I'll share with you this video that one day I'll just tie a knot and God atanipatia msee mpoa. So the other point is it can make you marry wrong. That's very true. That's very true. Hiyo pia inaline hiyo point, hiyo point number 5. What God does, God atakuletea wasee kadhaa. So wendo so utakuwa utaambia Holy Spirit akuguide, you make the right choice, because unajua if God is very wise. So what I want you guys to know is that God hapatiangi mtu bibi. Unaona, cause hiyo ni kitu huwa hamuambiwi, and that's very true. God hapatiangi mtu bibi, cause unajua if God is very wise, angekuwa anapatia mtu bibi, imagine sasa God amekupatia wife, like me God amenipatia wife. Ala sasa nipate huyu wife ananisumbua, ni kichwa ngumu. Sasa nitakuwa na blame nani? Sita blame bibi, sita blame, nita blame Mungu. Unaona? So God is very wise. So God anakusaidianga, anakupatianga knowledge by the leading of the Holy Spirit so that uweze kuidentify the right person for you. That's how God does. Unaona? So God atakupatia wisdom and knowledge and the guidance of the Holy Spirit. So the Holy Spirit will guide you so that you can find yourself a better match, isn't it? So the other point is it can pull you away from Christianity community, and that's very true. Hiyo venye tu nimewambia venye nilikuwa na date huyo dem mwingine. So huyo dem alikuwa anafanya siendi church, cause mimi nilikuwa naambia si twende church, but sasa Sunday ikifika alikuwa na kama pingi always na ma excuses, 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 excuses. So hadi ikafika to a point hadi saa mimi nikapata siendi church. Unaona? So venye nilikam kufigure out, I just had to let her go. Unaona? Cause venye tu nimwambia mi my connection with God is very personal, and I really prefer obeying God rather than to obey someone mwenye anaweza kafanya relationship yangu na God ikuwe at a mess, you understand? So the other thing that I want to tackle is stages of sexual sin.
Hizi pia ni vitu maybe wengine mnajua na wengine maybe hamwezi mkajua. So that's why I'm here to educate you guys and to learn, isn't it? So the first stage of sin is the eye. That's very true, because what you watch is what your mind will want, and the temptation is not an easy thing to tolerate, because Satan works overtime in this area where when you are alone or when you are with your girlfriend or boyfriend, and he does not give up on that war. That's very true. Ukikuwa maybe na demu yako, ama ukiwa na chali yako, maybe mko kwa keja, understand that anything can happen because feelings zukua. We are weak, we are weak. Hii mwili yetu ni weak. Inaweza ikataka anything, unaona? And if you are weak, utaifeed, isn't it? And that's why unaweza ukapata mtu anafanya fornication, mtu anafanya sex na msee, unaona? Nini nini. Sex is very good. Sex is very good. Actually, it's very good. Si ati, but it's good when you are married. Unaona? Mia mimi nikikuwa na wife, I will. Hiyo nani itakuwa sheria hiyo, unaona? So, but for now, let me just keep my purity. You understand? So, yeah, it starts with the eyes. Whatever you're watching, najua kuna Netflix, najua kuna ma movies, kuna manini nini nini. So hizo vitu una watch, please, please be sensitive with whatever that you are watching. Because whatever that you're watching, ndo inaweza ikakudrag into a temptation, ndo inaweza ikakudrag into something that hukukuwa unatarajia, understand? Because eyes is very nini, is very powerful. Remember, macho hayana pazia, unaona? So the other thing is the act. So after ushaona, your body itataka the act. You understand? Kwa sasa ukishajifeed, umeona Netflix, unaona wase kuna venye wanapigana mamunju nini nini, wanaanza ku make out blah blah blah. Unajua mwili yako kama iko weak, itataka hiyo act, unaona? And then sasa ipate sasa uko na dem yako ama uko na chali yako. You understand? So if you guys both are weak, you understand, some mtafeed flesh yenyu, you understand? So please be sensitive with whatever that you are watching, so that hiyo stage ya pili isiwapate, ama ni aje? So the other thing is the invisible stage. That's according to 1 Corinthians 6:16. So this is where you have sex and spirits are transferred. If the person was a fornicator, masturbator, or even a thief, there are exchange of spirits. The act is pleasurable, but the consequences are dangerous. You become one and carry someone's problem that you didn't know. That's very true. That's what sex does. If kama msee alikuwa masturbator ama msee alikuwa thief, let's say kama na date dem, na dem ni mwizi. Huyu dem ako na spirit ya uwizi. If I have sex with her, na mi sina spirit ya uwizi, maybe sasa mi ni ule mtu mpole. Unaona? Yaani mi ni ule mtu sinanga maneno na wasee. So you understand, like mi spirit niko nayo ya kukuwa mpole ndampatia. Na yeye hiyo spirit yake ya uwizi atanipatia. Hata kama ita manifest saa hizo, but remember hiyo spirit ishaanza kuniingia, you understand? So the other stage is mess or the guilt. So after your eyes have deceived you and then your body wants the act, so the spirits are being transferred. So after the spirits are being transferred, so the guilt comes in. You understand? So after the guilt imekuja, guilt on inakurobingi of your peace. Inafanyanga like if kama uko very sensitive with your spirit, with your spiritual life, inafanyanga like even unaogopa kukuja church. You understand? Because of the guilt, because of the mess that you did. You understand? And it's not your fault. Oh, actually it's not, acha tu niseme ni mwili yako ilikuwa weak. Unaona? So you just feed your flesh. You understand? So there's no condemnation, but please usifanye dhambi because unajua Mungu ata unaona that's like a mockery. You understand? Hiyo ni kama unabeba Mungu ana, unaona? And hiyo pia ni kitu pia God hapendi, you understand? So please, guilt inaweza ikafanya uache kwenda church. Wewe ulikuwa tu ni msee unaenda church nini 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 Sunday, hata maybe wewe ni uko kwa praise and worship, maybe hata wewe ni pianist ama wewe ni msee wa guitar ma drums blah blah blah. So the moment that you may have sex maybe na dem na amzoana, you understand? So that your guilt itaanza kukam because sasa ni mtu umekuwa uki serve God and then uka have the act.
So hiyo guiltiness inakujanga, like inakutorment. Hapo ndo sasa shetani anadominatingi sana, like anatakanga sasa hiyo thought, cause anajua akikunini na hiyo thought. Remember, shetani anakujanga ku steal, kill and to destroy. Anataka ku destroy your future. Hataki uone mbele, anataka tu uone tu beyond hiyo shida hiyo mess umefanya, you understand? So please be watchful, because sex is it's a huge topic actually, and I think God, by the leading of the Holy Spirit, I'll do another episode of sex as well, because it's a battle that most of us are facing, because maybe our bodies are very weak, you understand? But let's keep on asking God for Him to give us more grace so that we may avoid the temptation. And please, whenever that una feel unataka kunini, please toka, toka, toka mbio, toka mbio. If kama una feel like uko na deni yako and then please just avoid hizo commit in secret places, nini nini, just please avoid it, because anything can happen. Kwa saa zingine hata mimi maybe naweza jipiga kifua and then nijipate nime end ap, nime fall into that trap as well, you understand? So for today, that's all I have to say. I love you guys, and I pray that God awapatie grace ya kuovercome temptation so that you may not end up in sexual trap, because sexual trap inaweza ikafanya usipate nyota yako. Nasikia siku hizi inaitangwa nyota, but it's true. Unaweza ukakosa kupata nyota yako. Sex is a dangerous thing. It's a dangerous thing. So guys, I love you so much. My name is Adon. Keep it locked. Watch out for the next episode. I love you guys and cheers.